Zamani tulikuwa tunatumia teknolojia ya mwaloni tu, tunatumia mercury, ambapo tulikuwa tunaweza kurecover dhahabu iliyo kwenye ule udongo kwa asilimia 25. Baada ya kwenda kutumia CIP tuna uwezo wa kukamata dhahabu ile ile kwa zaidi ya asilimia 90, 92 mpaka 93. Hiyo ni efficient. Na kitu kingine kwenye mwalo lazima uwe na yale mawe ambayo uyasage, baadaye uje uyaoshe, uje ufanye kupembua. Ni mlolongo na inachukua muda mrefu. Sisi kwenye plant ambayo tunatumia ambayo ni CIP plant, unaingiza mawe unatoa dhahabu, ni ndani ya muda mfupi. Kwa mfano tuna uwezo wa kuprocess tani 2.5 kwa saa moja, na wakati huo hizo tani 2.5 ni kazi ya siku 2 mpaka 3 kwa njia ya makrasha ya kawaida na teknolojia ile ya zamani. Kwa hiyo sisi manufaa ambayo tumeyaona, tumeyashiriki, tumeyaishi na tunatamani tuyaendeleze bila kuchoka na tuonyeshe mfano kwa wengine. Na kwanza tumewasogezea huduma kwa wengine ambao wanahitaji hiyo teknolojia, ambao wanajipanga kujenga, wanaweza waka-access hiyo huduma kwetu, wakaleta mawe yao, tukachakata, tukawapa hizo dhahabu. Kila siku tuna wageni ambao ni wachimbaji wadogo wenzetu, wanakuja kujifunza, kuangalia mashapo yetu, design, jinsi tulivyofanya designing, wanakuja kwenye plant yetu kuangalia mtambo unavyofanya kazi, effectiveness yake, efficiency yake, na wanakutana na wataalamu ambao wapo kuendesha ile mitambo, wataalamu kwa maana ya ile service providers, kwa maana ya wanaochakata yale, kwa maana wataalamu wanao maintain ule mtambo, kwa maana ya wataalamu wanaoshiriki kwenye kuchimba eneo yote wanakuja. Na hata leo wamekuwa baadhi wanakuja kama wateja, wanakuja kama kujifunza, na jamii iliyotuzunguka tumeifungulia milango kwa sababu hizi kazi ziko wazi, hazina usiri, na watu wengi wakijua tunapambana na umaskini. Hatutaki jamii ambayo watu wanaweza wakapambana na kuepukana nazo. Kwa hiyo hatuwezi tukaficha hiyo teknolojia kwa mtu yoyote, kwa sababu hata sisi tunaipata bure kwenye maonyesho kama haya, tunakuja tunajifunza na tunaweza kuaccess hiyo teknolojia. Na pia tunashirikiana na ofisi ya RMO mara zote tunapotaka mtu anatupigia simu, anakuja anajifunza, anaenda na positive feedback na tunamuencourage baada ya pale. Hata vile vile sisi bado tunaendelea kujifunza, tunaenda mpaka Chunya kujifunza kwa watu wengine ambao wanafanya vizuri zaidi yetu sisi.